Waliosimamia zoezi hili na waliokuja na fikra hii nzuri. Ni fikra inaonyesha kubadilika huku ni muhimu na ni jambo zito. Mwisho namalizia na kisa hiki vizuri katika kuishughulikia jamii.
Kwenye kitabu chake Miftahu Abbabi Abwab anasema muokozi huyo atakapodhihiri hapa duniani, liyusliha alalam, anataka dunia aifanye ni mahala pazuri. Leo dunia haitaki.
Mahabibu wakubwa wa kisunna akitawassal na mabwana hawa niliyowataja, mmoja ni huyu Zainul Abidin. Ilahi bi Zainil Abidin tawassuli litakshifa anni dhurra kulli baliyati. Mungu kwa baraka.
الله يا غفران، الله يا سبحان، الله يا سبحان،
الله سبحان الله، الله حمدا لله، الله سبحان الله، الله حمدا لله، الله سبحان الله، الله حمدا لله، الله سبحان الله، الله حمدا لله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi khayri khalqillah البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد شجرة النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ومعدن العلم وأهل بيت الوحي. اللهم صل على محمد وآل محمد الفلك الجارية في اللجج الغامرة يأمن من ركبها ويغرق من تركها. Katika mwezi mtukufu wa Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa katika mwezi huu mtukufu kupata baraka na kupata sharaf kuanzia mwezi 10 au tarehe 10 ya Rajab ya Shaaban mpaka tarehe 12 ya Shaaban. Mwenyezi Mungu amependa katika masiku hayo kuzaliwa nyota takatifu, kuzaliwa watu wazito, kuzaliwa watu ambao mjukuu wa Mtume Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Dhu Thafanat Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akiwasifu na kuwazungumza katika dua tunayoisoma katika mwezi huu wa Shaaban na nusu ya Shaaban, 15 Shaaban, akitufundisha kuwazungumza watu hao waliozaliwa katika mwezi huu, Akimuomba Mungu kwa kusema, Mwenyezi Mungu mswalie Muhammad pamoja na ali zake ambao wao ni mti wa utume, shajarati nubuwa, ni mti wa utume. Utume ukijaribu kuuangalia mwanzo wake mpaka ulipofikia, utume wote ni silsila moja, utume wote ni mti mmoja. Shajaratu nubuwa ni mti mmoja. Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Ukimsoma wasi baada ya Adam mpaka kufika Nuh, baba wa watu wa pili, mpaka kufika Ibrahim, baba wa dini zote, mpaka kufika kwa Sayyiduna Muhammad, utapata ya kwamba hawa watu wote ni kizazi kimoja alichokiteua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kizazi hiki cha mitume ndiyo kizazi hicho hicho alichotokea Ali, akatokea Fatima, na mwisho wakatokea maimamu 12. Wa kwanza wao ni Amirul Mu'minin Ali, na wa mwisho wao na wa 12 wao ni yule ambaye watu wote duniani wanamsubiri ili dunia aijaze amani, uadilifu, utulivu, maelewano. Bwana huyu wa 12 ni Sayyidi wa Maulaya Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hiyo hawa wote ukiwaangalia ni mti mmoja, ni shajarati nubuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin shajarati nubuwa, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo utume uko hapo. Mungu alipelepesa, insaha ta'bir. Mungu aliangalia kwa makini, akaona hawa ndiyo wana istidad, ndiyo wana uwezo wa kubeba risala. Mungu akawachagua hawa, ukianza Adam mpaka mwisho al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar. Mwenyewe Maulaya Zainul Abidin anaendelea kusemaje? Wa mawdhi'i risala, risala zote zilizoshuka mbinguni zote ziliwafikia watu hawa, ukianzia mbao alizopewa Adam alayhi salam mpaka mbao alizopewa Ibrahim, mpaka mbao alizopewa Musa, mpaka Taurati, Injili, Zaburi, mpaka Furqan ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hao wote ni watu wa moja na ni familia moja, ni shajaratun nubuwa wa mawdhi'u risala. Watu hawa nyota tatu muhimu nzito zimezaliwa katika masiku haya yaliyopita. Nyota ya kwanza ni huyu mtu mmoja mzito katika tarikhi, katika historia ya busara, katika historia ya utamaduni, katika historia ya uvumilivu ya kuiga, uvumilivu wa ajabu, uvumilivu wa kupita kiasi, ni kwa huyu aliyezaliwa tarehe 10, Maulaya wa Sayyidi Hasanul Mujtaba Almadhlum Almasmum salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwingine aliyezaliwa tarehe 12 ni huyu, watu wote wanamsifu, wanaomfuata wanamsifu na wasiomfuata vile vile wanamsifu. Leo hii ukiwauliza ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa kuhusiana na mtu huyu aliyezaliwa tarehe ya 12, watakuambia huyo ni bwana wetu, watakuambia huyo ni kiongozi wetu. Na kulliyat zilizoko nje
Ambazo si za wafuasi wa Ahlulbayt, si za Mashia. Kuliyati hizo katika masomo yanayosomeshwa ni somo linaloitwa Tarikhu Tashrii Islami. Katika somo la Tarikhu Tashrii Islami, moja ya mtu anayesomeshwa ni huyu bwana huyu mzito aliyezaliwa katika mwezi wa Shaaban, Al-Imamu Sajjad, Zainun lilabidin wa sayyidun lissajidin, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Zainul Abidin huyu ndiye waliotawasali naye masharifu wakubwa wa kisunna, na tawasuli hii ipo mpaka leo, imeandikwa katika vitabu. Nendeni Kariakoo mkanunua kitabu Al-Adhkar wal Awrad, kama nitakuwa sijakosea jina. Mkipekua pekua mtapata tawassul iliyoandikwa ni mmoja katika mahabibu wakubwa wa kisunna, akitawassal na mabwana hawa niliyowataja. Mmoja ni huyu Zainul Abidin. Ilahi bizainil abidin tawassuli litakshifa anni dhurra kulli baliyati. Mungu, kwa baraka ya Zainul Abidin naelekea kwako na tawassali kwako ili uniondolee matatizo yote niliyokuwa nayo. Habibi Umar bin Sumait alipotawassal, alipoandika tawassuli hii, akatawassal na mabwana hawa akiwemo Zainul Abidin kwenye tawassuli yake maarufu, sa'altuka maulaya tafrija kurbati wa tafrika ahzani wa daf'a baliyati. Wanasema moto haukuingia katika kijiji chake, moto ukachoma vijiji vya majirani, kwa baraka ya kutawassal na watu hawa ambao ni shajarati nubuwa wa mawdi'i risala wa mukhtalafi almalaika salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kuna huyu mtu mkubwa na mzito, bi abi wa ummi. Mtu huyu si katika maimamu 12, sio katika maasumin, lakini maasumin walikuwa wakitawasali naye na kumpenda na kumwombea Mungu, na walikuwa wakimzuru babu yao Maulaya wa Sayyidi Abi Abdillah al-Husaini Karbala, lazima walikuwa wamzuru na wamtembelee. Mtu mkubwa mno huyu Maulaya wa Sayyidi Abul Fadhl al-Abbas salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana huyu aliyekuwa shujaa wa Karbala, bwana huyu ambaye maimamu baada ya kukatwa mbawa, baada ya kukatwa mikono yake miwili, aimatu ahli albayt wanasema mikono ya Abul Fadhl al-Abbas iliyokatwa Karbala, Mungu aliibadilisha mbawa mbili anazoruka nazo ndani ya pepo, kama alivyofanya kwa babu yake Jaafar at-Tayyar. Sitaki nimuelezee mtu huyu katika tukio la Karbala, lakini napenda nieleze jambo moja ambalo hili wamekubaliana Masuni na Mashia katika ardhi ya Iraq. Mashia na Masuni pale Iraki wana imani kubwa mno ya Abul Fadhl al-Abbas hata kuliko imamu mwingine yoyote. Wairaki, Masuni na Mashia hawezi kufanya kitu cha uongo Muiraki alafu wakaapa uongo kwa jina la Abul Fadhl al-Abbas. Yani Muiraki aseme na apa kwa jina la Abul Fadhl al-Abbas sijachukua kitu fulani wakati amechukua. Hii Wairaki hawafanyi, na yote ni kwa sababu ya sharaf na utukufu na baraka na karamati za mtu huyu anaitwa Abul Fadhl al-Abbas. Muda hauniruhusu, lakini napenda nieleze kisa kimoja kizuri cha mtu huyu Abul Fadhl al-Abbas kilichotokea miaka si mingi mno, miaka ya 90 katika ardhi ya Hindi. India imetokea treni inasafiri.
Sasa mama mmoja alikuwa na mtoto mdogo wa kunyonya, yeye akapata behewa la mwisho. Behewa lile lilikuwa halina kioo. Wakavuka sehemu kulikuwa na upepo mkali mno. Akaomba huyu mama kwamba asaidiwe ende katika kiti ambacho kuna dirisha, lakini majirani wakakataa. Mama akabakia pale. Sasa harakati za kumnyanyua mtoto, upepo ukavuma ukali ukamtoa mtoto. Mtoto alipotoka, mama alichokumbuka alisema neno moja tu, ya Abul Fadhl al-Abbas. Bas akawa analia, hana la kufanya, mtoto amekwenda na uwezi kutoka kwenda kuisimamisha treni, haijafika kwenye kituo chake. Treni ilipofika kituo cha kwanza, alifuatwa dereva wa treni, ni bwana mmoja amemtia mtoto kwenye kikapu, lakini bwana yule hana mikono miwili, amekaa juu ya farasi mkubwa mno kiasi miguu yake inaburutika chini. Akenda akamkabidhi mtoto dereva, akamwambia nenda kiti cha mwisho, behewa la mwisho, kuna mtu mkabidhi mtoto huyu. Bwana yule akaondoka, akenda mpaka kiti cha mwisho, akamuona kweli mwanamke anasema mtoto wake anachukuliwa na upepo. Akamwambia mtoto wako huyu hapa. Akamuuliza mtoto huyu umempataje? Akamueleza kwamba yuko mtu alikuwa mrefu mno, ana mwili mkubwa, miguu ilikuwa inaburutika chini, amemkamata mtoto kwenye kikapu kwa meno yake, lakini hana mikono. Mama akalia, akawa anasema huyu ni Abul Fadhl al-Abbas. Naam, Allahumma salli. Na mtoto kweli akarudi salama salimini. Huyu ni Abul Fadhl al-Abbas aliyefikia daraja za isma, daraja za hali ya juu ya uchamungu, mpaka maimamu wakimzuru na wakimwelekea kwa maneno mazito mazito. Nukta muhimu na ya kumalizia mazungumzo yetu na hutuba yetu ya swala hii ya Ijumaa yenye unwani ya kuzaliwa nyota hizi tatu. Kuna falsafa gani na hikma gani ya kuzaliwa Ahlul Baiti ndani ya mwezi wa Shaaban unaokaribiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Angalia vizuri kwenye kalenda, mwezi wa Shaaban, wilada, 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 wafati zimepungua sana. Kuna falsafa nyingi, lakini moja ya haraka haraka, Mungu anataka sisi turudi kwa immatu ahli bait, si turudi kwa kuelezea tu karamati zao, sio turudi kwao tu kwa kuelezea sifa zao nzuri. Kuna darsa muhimu hapa tunayotaka kufunzwa, ambayo darsa hii ina mahusiano kwa 100% na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi wa mabadiliko, ni mwezi wa mtu kubadilika. Ahlul Bait alayhimus salam ndio watu pekee walioifunza dunia mabadiliko. Mabadiliko katika nyanja gani? Ukimwangalia babu yao Bwana Mtume, mabadiliko ya kwanza yalikuwa ni mabadiliko kwanza ya kitabia. Mabadiliko ya pili ni mabadiliko ya kijamii. Haya ni mambo muhimu sana. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Babu yao Mtume huyu. Mimi nimetumwa kwa sababu katika tabia za watu zina mapungufu. Mimi nimekuja tabia za watu kuzifanya zimekamilika na watu wote wana tabia nzuri na njema. Tabia hizi mwezi wa Ramadhan ukijaribu kusoma dua, adhiya na ayati na riwayat, mafunzo makubwa ni mabadiliko kwanza ya kitabia. Na sidhani ya kwamba Kipindi dunia inahitajia mabadiliko ya kitabia. Sidhani kama kuna muda kama hiki kipindi cha leo. Sidhani kama katika karne hii yetu ya leo tabia ni kitu kimesambaratika, maadili ni kitu kimetoweka katika jamii. Mkijaribu kuzama katika mitandao, si viongozi wa dini, sio watu wanaoambiwa wana dini, wala si watu ambao hawana dini. Ni mambo yote yamebadilika. Yale ambayo yalikuwa ni aibu kutajwa mbele za watu, leo hii ni halali kutamkwa mbele za watu. Ni kitu cha kawaida leo hii. La kusikitisha, vitendo vichafu kati ya wanaume kwa wanaume vinavyotokea, na baadhi wanaokamatwa na hilo ni watu wanaonasibishwa na dini. Ni mmomonyoko wa maadili hujawahi kuona katika maisha yako. Na wallah, yaliyopo leo duniani, mmomonyoko wa maadili uliokuwepo duniani leo hii, lau kama babu zetu wangefufuliwa wakarudi, basi wangemuomba Mwenyezi Mungu warudi akhira na wala wasije tena duniani. Biashara ambazo zilikuwa haziwezi kutamkwa kwenye mimbari zikifanywa ni wanadamu, leo hii zimekuwa ni biashara za kawaida zikifanywa ni watu wanaoita wasomi. Wilada ya nyota hizi tatu katika mwezi mtukufu wa Shaaban ni darasa ya kubadilisha tabia zetu sisi katika jamii na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyote mnasoma katika vyombo vya habari magurupu yanayoitwa magurupu ya kigaidi, vipi yanavyotumia jina la dini na kuwaua watu kwa kisingizio cha dini. Magurupu ya kigaidi yanavyowaua watu kwa kisingizio cha dini. Mafunzo ambayo hayako, akhlaq ambayo haipo, huruma iliyotoweka katika nyoyo za watu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya huruma uliyokuwa nayo Muhammad, umeweza kuishi na watu wote, umeweza kuishi na Mayahudi, umeweza kuishi na Wakristo bega kwa bega, umeweza kuishi na mapagani bega kwa bega, mpaka Wakristo, mapagani, Mayahudi wakakuita Asadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Mwezi wa Ramadhani, kuzaliwa nyota hizi ni kuziiga, ndugu zangu. Mwezi unaokuja utubadilishe upande wa maadili, utubadilishe upande wa akhlaq. Huruma ya Mtume iko wapi leo? Huruma ya Al-Imamu Al-Hasan aliyomuona mtu anamtukana baba yake, anamtukana ndugu yake, anatukanwa na yeye, alafu anamsogelea anayetukana, anamwambia bwana, vipi wewe ni mgeni hapa Madina, hujawahi kufika eh? Basi kama hujawahi kufika Madina, karibu sana Madina. Alafu kama huna mwenyeji, karibu nyumbani kwangu, wewe utakuwa mgeni wangu siku tatu. Na kama huna chakula, mimi nitakulisha. Nauli ya kurudia kwako kama huna, mimi nauli nitatoa mfukoni kwangu. Shekhe, mtu aliyekutukania babio, aliyekutukana wewe mwenyewe, aliyekutukania kizazi chako, hivyo ndivyo unavyomfesi. Angalia huruma ya ajabu iko wapi leo hii? Alimamu Al-Hasan anamchukua mpaka nyumbani kwake, mgeni siku tatu nzima. Huruma na makaribisho ya Kiislamu aliyoyapata nyumbani kwa Alimamu Al-Hasan, mpaka anamaliza ugeni wake, anaondoka mfuko umejaa fedha, nguo nzuri za kuvaa za kutokea.
Anasema wallahi, kulikuwa duniani hakuna familia siipendi kama hii familia ya Ali na wanawe. Leo duniani hakuna familia ninaipenda kama hii familia ya Ali na wanawe. Kuzaliwa watu hawa watatu ni darasa. Waislamu wachukue tabia za watu hao wazipeleke katika jamii ambayo leo hii haina huruma wala haina huzuni. Lakini mwisho, na jambo muhimu na zito, mimi ninapowasoma hawa mabwana ninashangaa katika mambo yao ya kuitumikia jamii. Ukianza babu yao mtume wa mwisho ambaye hajawahi kumkosea Mungu, aliyekuwa akisimama mpaka miguu yake ikivimba usiku na mchana akifikiria hali za Waislamu, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hebu naomba hii pointi tuiweke kichwani haraka iwezekanavyo, ni muhimu sana. Hebu naomba mniambie, msikiti uliotengenezwa zawia, uliotengenezwa sehemu maalumu ya kuangalia maskini hapa Dar es Salaam. Unaona vihozo? Msikiti wa Mtume kulikuwa na sehemu maalumu imetengwa. Sehemu hii ni wale watu wasiojiweza na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Mwenyewe Mtume akapenda waweke pale, awe anawaona, anachopata awatumikie wakiwa wako pale. Jamani, naomba salawati.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo hii kama kuna watu wanaweza kunyanyua vidole wakasema sisi tuko mbele katika kuisaidia jamii, waambieni la, Muhammad ibn Abdullah yeye aliwakusanya maskini na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu pale pale msikitini ili kuangalia hali zao kwa ukaribu zaidi.
Salli ala habibil alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Bi abi wa ummi ya Rasulullah ya Muhammad ibn Abdullah. Kama vile ninamuona misafara yake akiwatembelea wajane akina Ummu Ayman, akina Ummu Salama, akenda kwa miguu yake. Hivi mnamjua anatembea kwa mguu? Jamani, ni Muhammad ibn Abdullah. Akitembea kuna gurupu la malaika liko mbele na liko nyuma. Mwenye Barzanji, Sheikh al-Barzanji, Mkadiria huyu, mtu wa Tariqatul Qadiria, Mkurdi huyu kutoka kwenye kijiji cha Barzanji. Mwenyewe anasifu, anamsifu Mtume, anasema masahaba Mtume alipokuwa anatoka masahaba wanajikusanya wamlinde, na maji, anasemaje? Khallu dhahri, mgongo wangu wacheni wazi, kwa sababu wako wanaonilinda huko nyuma. Sheikh, mtu huyu anatoka anakwenda kumtembelea mjane. Sitaki nizungumze maneno ya Zahara alipokufa Mtume. Zahara akilia anasemaje? Man lil yatama, nani atawaangalia mayatima baada ya Mtume kuondoka duniani? Man lil yatama wal masakin wa abna as-sabil, nani atawaangalia mayatima na watu waliokuwa wanasafiri wakifika wameshindwa ni gharama ya kusafiria. Muhammadi umeiaga dunia, nani atawaangalia watu hao? Zahara akiyasema haya, Bilali wametoka kumzika Mtume, anamwambia ya Bilal, hal sawalat lakum anfusukum an tad'u rasulallahi fil ard? La ilaha. Mmeweza weza vipi? Imekuwaje kuwaje mtu kama vile Muhammad bin Abdullah mmeweza kuuchukua mwili wake mkautia ardhini alafu mkamfinika mchanga? Mmeweza weza vipi? Nani atawaangalia mayatima baada ya Muhammad? Nani atawaangalia wajane? Kuzaliwa nyota hizi ni darasa, ndugu zangu. Jamii ya Waislamu Ibadilike. Jamii ya Waislamu iondokane na kuzungumza kwingi, iwe na sifa ya kutenda kwingi. Mara nyingi tumekuwa wazungumzaji wazuri, lakini utendaji wetu vipi? Na mimi naipa hongera Masjidul Ghadir Kigogo Post Dar es Salaam, na wapa hongera mashehe na watumishi wote wa msikiti wa Ghadir na Al-Imamu Sadiq kwa tendo zuri la kijamii walilolifanya siku ya Isra, siku ya tukio la Isra na Mi'raj na Bi'tha, la kuwakusanya wajane walioondokewa na waume zao na kuwakabidhi chochote kumwenzi Bwana Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Labbaik ya Rasulullah.
Natoa hongera kwa hilo na natoa hongera kwa ule uongozi uliosimamia zoezi hili na waliokuja na fikra hii nzuri. Ni fikra inaonyesha kubadilika huku ni muhimu na ni jambo zito. Mwisho namalizia na kisa hiki kizuri katika kuishughulikia jamii. Baada ya Amirul Mu'minin Ali kwenda kuzikwa katika mashamba ya Kufa ambao leo ni Najaf, waliporudi Al-Imamu Al-Hasan na Al-Imamu Al-Hussein wakapita nyumbani kwa mzee mmoja kikongwe. Walipofika pale nyumbani, mzee akawa analia, akawa anasema, kulikuwa na mtu akinisaidia mimi kila siku usiku hapa, akija na chakula akiniletea. Mtu huyu amepotea na wiki nzima haonekani. Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Hussein akamwambia mtu huyu ni Amirul Mu'minin Ali, na hivyo ukizungumza ndio tumetoka kumzika mtu huyo. Kipofu huyu alipomshika Al-Imamu Al-Hasan akasema, ni kweli harufu ya mtu huyu ni kama harufu inayotoka kwenye miili yenu. Wakawa wote watatu wanamlilia Amirul Mu'minin Ali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimah az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala amir al-mu'minin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asad Allah al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma a'izz al-islam.
والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا الله يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، وأقم الصلاة.
الله سبحان الله، الله حمدا لله، الله سبحان الله، الله حمدا لله، الله سبحان الله، الله حمدا لله، الله سبحان الله، الله حمدا لله.
الله يا حنان، الله يا ديان،